Anaitwa Egon Jackson.
Nani?
Egon Jackson.
Egon Jackson. Aha.
Kichwa kinamuuma kwa muda wa miaka 7.
Muda wa miaka 7.
Amen.
Anaumwa kichwa.
Kichwa.
Karibu Egon. Mara ngapi kufika hapa Egon Jackson?
Mara ya tatu.
Kichwa kinaumia wapi?
Kinagonga hapa.
Katikati.
Ndio.
Egon Jackson. Kinagonga kati hapa.
Ndio.
Kuna vitu unatakiwa upewe uchawi.
Yes.
Kabila gani wewe?
Siku.
Uchawi. Unataka ulisishwe uchawi. Umelisi jina.
Hapana.
Kuna kitu gani ambacho umelisi?
Sijalisi kitu chochote.
Kuna uchawi unatakiwa upewe. Ndio maana kichwa kinagonga kwenye utosi, kwa sababu kuna chungu kinachemka. Wanataka kukulisisha uchawi. Umeuliza kitu gani umelisisha, wasema hakuna. Unataka ulisishe uchawi. Na leo nataka niutoe kuanzia sasa hivi. Hautasikia hicho kichwa kinauma tena, kwa sababu walichukua nywele za kichwa chako. Kuna nywele zilipotea, wakachukua nywele, waliunganisha nywele za kichwa chako na kitovu chako na kucha zako wakati umezaliwa, wakakulisisha kwenye uchawi wa mizimu. Sasa hivi unasikia kinavuta?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Kinavutaka muda gani?
Ikifika saa 6.
Usiku.
Ndio.
Nikasema ni madhabahu ya nini hiyo? Ya muda. Ikifika saa 6 usiku anasikia attack, kichwa kinavuta. Saa 6 ikipita mzima. Leo unaitwa Egon Jackson.
Jackson. Ndio.
Kuanzia leo ninaachilia mafuta haya, ni ishara ya Roho Mtakatifu kwenye kichwa chako hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na nywele wameng'oa kabisa. Mbona nywele hamna? Mbona hamna nywele hapo? Ha?
Ndio nilikuwa hivyo hivyo.
Panapovuta ni wapi?
Hapa katikati.
Mbona hamna nywele?
Nilivyokuwa nimekuta hivyo hivyo kama nywele hamna. Sijui ziliendaga wapi.
Mimi nimekwambia wamechukua nywele na kucha na kitovu. Na ndio maana hizo nywele zako hazikuya. Hizi hapa jamani, hebu geuka kule watu waone. Inama hivi. Kuna nywele hapo? Unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Unafanya shughuli gani?
Nauza nguo.
Hauwezi kwenda. Hauwezi kwenda. Nyota yako anaimiliki wao na kuiremote. Huwezi kwenda, huwezi kwenda. Kazi yako inahitaji Yesu akusimamie. Umeokoka?
Ndio.
Muda gani umeokoka? Una muda gani kwa Yesu?
Na miaka 7. Tokea.
Kaa vizuri sasa. Hii inaondoka. Ni madhabahu imechukua hizo nywele zako. Si unaona nywele hapa hamna jamani? Si mnaona ni hapa hamna nywele? Ni huku tu zipo huku, lakini hapa hamna. Ulipokuwa unakuwa zilikuwepo?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Wakati unapata akili zilikuwepo?
Hapana.
Nimekwambia wamechukua nywele ukiwa mdogo, wamechukua na kitovu chako na kucha.
Amen.
Umeelewa? Sasa kuanzia leo hii ninaamuru kila uchawi uliowekwa hapa wa mizimu na uondoa, na ninaagiza hizi nywele zikue kuanzia leo. Zikue katika jina la Yesu. Zikue katika jina la Yesu. Ha? Ninaamuru na kutenga na mizimu ya kwenu kwa mamlaka nilikuwa na damu ya Yesu ndani ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite ikutenge kuanzia leo katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa hayatauma tena. Utosi hapatavuta tena kuanzia saa 6, maana madhabahu ya chini yamevunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kinachowakilisha maisha yako, nywele, kucha, kitovu, kuzimu, kimeharibika huko kuanzia sasa.
Kwa jina la Baba na Mtakatifu, amen. Jiandae kwa ajili ya ushuhuda Jumapili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Imekuwa hiyo kama alivyosema. Haleluya.